How much are you charging by changing the correct names, please? I'm a land surveyor who is a financial consultant. Sasa anauliza wakati nataka kuchange the names niweke zile ziko correct kwa title deed, nitalipishwa pesa ngapi? Hii ita cost 15,000 Kenya shillings. Sasa hebu nikueleze ni wakati mgani inaweza hitajika uende ama ukuje kwangu surveyor nikusaidie tubadilishe majina kwa title deed. So one thing ni kama jina iko na wrong spelling mistakes. Kama ina wrong spelling mistakes, kumbuka lazima pale tu apply kwa land survey board na lazima uappear personally na uonyeshane details zako. Pia lazima tujaze kitu inaitwa land registration act form number 80 87. Hata tumejaza hiyo form 87, sasa ndio tuta pursue process ili tukusaidie tu facilitate tupatane na land survey board wa affirm that ID card yako ilikuwa na correct spelling mistakes. Pia number 2, unaweza kuta ID card yako na details zenye ziko kwa green card haziambatani. You get it? Either maybe the ID card details ama pia majina. So kama haziambatani in such a thing, that is when you unaweza pursue hii changing the jina za title deed to the correct names. Then hebu niwape wajanja. Hii ndio financial tip. Na ukipata hii video, share kwa rafiki yako tafadhali. So unaweza kuta ile wakati unatoa title deed na umetoa immediately, ukuta imeandikwa jina wrong, warudishie, hata usichukue. Ukiwarudishia hiyo huwa ilipishwi. Is the same same kama kwa supermarket. Nikienda kwa supermarket ninunue kitu alafu nikute change iko salama, niseme wakati huo hawanilipishi na hakuna process. Lakini nikienda na nimepewa change haijatoshana ama nimeoverpriciwa kitu, biscuit ya 5 bob nimeandikiwa maybe hata 500 ama 5000, what do I do? Kureverse hiyo process inachukua muda juu lazima uende pale urudi kwa supermarket kwa counter ueleze ubadilike. So is the same same wakati unapochukua title deed, confirm details na ID ziko salama. Zikiwa salama unaweza enda nyumbani, lakini ukienda nyumbani ukawie, sasa ujue lazima ukuje ulipe land surveyor 15,000. 15,000 iko included kila kitu. Kuna board charges fee zinahitaji, kuna the booking for the land survey board, kuna hiyo kujaza land registration act form 87, pia kuna consultation fee yangu, pia kuna my facilitation na hiyo process yote, hiyo yote itawezekana. So I'm Njogu la land surveyor and a financial consultant. Ukipata, najua unashangaa, nikitaka huyu surveyor naweza toa namba yake wapi? Una hapa hapa kwa TikTok profile page, unaona kwenye uso yangu iko, click hiyo uso yangu. Ukiclick uso yangu itakupeleka in my TikTok profile page. TikTok profile page yangu utapata vitu mbili. Utapata namba yangu ya namba yangu personally, utaweza kuniwasilisha kama uko na land survey, land subdivision, mutation form, boundary confirmation, beacon certificate, inheritance process, pia land law consultation. Land law consultation hiyo, land law consultation ni ujue hiyo nalipisha 500 shillings. Kama unataka kunipigia simu uniulize service fulani ni pesa ngapi, hiyo ni for free. Lakini kama unataka kunipigia simu tuwasiliane, nikwambie story, nikupe advice, ujue hakuna daktari huwa anakutibu online. Daktari anakulipishanga consultation fee ili akuandikie dawa ya kuhara ni gani ama dawa ya malaria ni gani. That is why pia I charge my services ili kukueleza ni nini inahitajika, lazima ukuwe umelipa 500 shillings. So pia hapo kwa TikTok profile page, after umeclick uso yangu imepeleka TikTok profile page, utapata ka YouTube button. Niko na YouTube channel where niko na over 600 videos. Tukumbuke tuko financial literacy class 101. Haja yangu ya hii channel nilicreate ili upate value ya pesa yako. Si kujua watu wanapoteza pesa mingi sana kwa mashamba na hawakujua stories za mashamba until Wakati nilikuwa napeana financial advice nikakuta watu wana shida mingi sana za mashamba. So kama unataka kujua the due process ya kununua shamba, the different types of title deed, unataka kujua nisipokuwa na title deed ni kizuizi ni gani, repercussion ni gani, ni nini, what are my limitations. Ukitaka kujua hizo ujumbe zote, pia ukitaka kujua ujumbe kama vyenye unaweza save 5000 per month, usave kwa money market fund, upate pale compound interest in 8 to 10 years itakuwa imefika mita 1, na financial advice zingine kali kali. Enda kwa hiyo YouTube channel, subscribe, scroll, kila siku sikiza video mbili. Kumbuka financial literacy hatukufunzwa shule. So kama hatukufunzwa shule, what is the way out? The way out ni kila siku subscribe pale, nitakuwa naeleza video mbili tatu per day na kueleza juu nataka tu grow wote pamoja. Nataka by our vision 20, 2030 ni tukuwe tumeshika goal. Kumbuka kupata our financial freedom si kitu ya mwaka moja. Kama uko Gulf unanisikiza ama umeandikwa kazi unanisikiza mahali na kueleza vyenye maybe kufanya biashara inakuwa risky, nakwambia five type of investment zenye unaweza invest. Pia nakueleza vile unaweza panga maneno yako in 5 10 years utakuwa umepata financial freedom. Financial freedom ni kumaanisha hutakuwa unahitaji kufanya kazi ili ulipe bills zako. Utaweza kulipa bill zako bila necessary kufanya kazi. So wewe unaweza kuwa tu unachapa tu safari safari. So huu ni Njogu Surveyor, namba yangu uko nayo. Kama una hustle yote ya land survey, si tuwasiliane. I'll be happy to be the first client. Yeah.